Wapendwa watazamaji, wakereketwa, magwiji, magunge, wataalam, wadau na wanafunzi wote kwa ujumla wa shule za sekondari, na wasalimu hamjambo. Basi leo hii kama nilivyotangulia kusema katika video yetu ya hapo awali ni kwamba nitazama zaidi katika kuchanganua hii karatasi ya tatu ya somo la Kiswahili. Basi kama tunavyofahamu ni kwamba hii karatasi ya tatu ni karatasi ambayo huwa inachukua ama inatahini fasihi zote mbili, yaani fasihi andishi na fasihi simulizi. Basi kwa leo nitataka kuzungumzia kuhusu aina za maswali katika hii karatasi. Katika hii karatasi aina za maswali huwa ni tatu. Tuna swali la kwanza ambalo huwa ni la lazima katika hii karatasi, halafu tuna aina ya pili ya maswali ambayo ni maswali ya insha, halafu aina ya tatu ni maswali ya muktadha. Sasa nitaanza kwa kuelezea kwa kina kuhusiana na hili swali la kwanza ama aina ya kwanza ya swali ambayo ni swali la kwanza. Ni vyema ifahamike kwamba karatasi hii ya tatu swali la kwanza huwa ni la lazima na huwa halijulikani linatoka katika sehemu gani. Kwa hivyo ni bora mwanafunzi kuelewa kwamba swali hili laweza kutoka katika vipengee vyovyote vile vitano ambavyo vinatahiniwa, ambavyo ni riwaya, hadithi fupi, tamthilia, fasihi simulizi na vile vile ushairi. Kwa hivyo mwanafunzi anafaa kuelewa kwamba hili swali anapolikwepa basi karatasi yake itasahihishwa chini ya alama 60, na ni vyema mwanafunzi kujiandaa vilivyo ili aweze kuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kujibu hili swali la kwanza. Alafu baada ya ama nitaenda katika aina ya pili ya swali ambapo ama ya maswali. Aina ya pili ya maswali ni maswali ya insha katika hii karatasi. Na maswali ya insha huwa ni maswali ya aina gani? Maswali ya insha haya ni maswali ambayo huwa yanamhitaji mwanafunzi kutoa maelezo au ufafanuzi wa kina kulingana na mada ambayo atakayoulizwa kutoka kwenye vitabu viteule. Kwa hivyo hili ni swali ambalo linamhitaji mwanafunzi kuweza kujieleza, kueleza ni nini ambacho alikielewa katika kitabu kiteule ama ni nini ambacho anafahamu kuhusiana na mada husika katika kitabu kiteule. Na maswali haya ya insha huwa yako aina mbili. Tuna maswali huru na vile vile maswali funge. Sasa nataka kudadavua kwa kina hizi aina mbili za maswali ya insha. Swali huru, hili swali huru huwa ni swali ambalo halijamfunga mwanafunzi katika idadi rasmi ya hoja anazopaswa kutoa. Kwa hivyo hili ni swali ambalo linamweka mwanafunzi huru atoe idadi nyingi ya hoja kadri awezavyo. Na naweza kutoa mfano wa aina ya swali hili huru, labda kutoka kwenye riwaya ya Nguu za Jadi. Mwanafunzi anaweza kuulizwa swali kama hili: kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi, fafanua jinsi ukatili unavyojitokeza. Alama 20. Basi hili swali mwanafunzi anafaa ama kupata zile alama zote 20, mwanafunzi anapaswa kutoa hoja 20. Yaani inamaanisha kwamba mwanafunzi atoe hoja nyingi kadri awezavyo. Alafu tuna aina ya pili ya maswali ya insha ambayo tumesema ni maswali funge. Haya maswali funge nayo ni maswali ambayo huwa yanamfunga mwanafunzi katika idadi rasmi ya hoja anazopaswa kutoa. Na nikitoa tena mfano wa swali funge katika ama kutoka katika hii riwaya ya Nguu za Jadi ni kwamba mwanafunzi anaweza kuulizwa kwa kurejelea hoja 10, onyesha jinsi swala la usaliti lilivyoshughulikiwa katika riwaya ya Nguu za Jadi.
Basi hapa swali lile limemfunga mwanafunzi. Mwanafunzi anafaa atoe hoja 10. Hoja za ziada huwa hazisomwi. Kwa hivyo mwanafunzi ajikite, atoe hoja zake 10, basi atakuwa amekamilisha. Haya, kupata video ama kupata maarifa zaidi kuhusiana na ile aina, nitakuomba uweze kuenda hapo katika kitufe cha subscribe ualike, alafu uende katika alama ya kengele pia uweze kualika pale, alafu uweze kusambaza ili tutakapopakia video yenye ufafanuzi zaidi kuhusiana na aina ya tatu ya maswali katika hii karatasi, basi utaweza kupata taarifa na utaweza kujifunza zaidi. Asanteni.